Hakuna namna rahisi ya kuleta maendeleo Ukerewe kama usafiri sio wa uhakika. Hilo ambalo Dr. Magufuli lilikuwa linamsumbua, sasa ametusaidia. New MV Butiama iko hapa, saa 2 tu kutoka Mwanza mpaka hapa, tumetumia saa 2 tu. MV Ilemela inafanya kazi kutoka Kayenze kupitia Bezi kuja Bukimwi, imefupisha sana muda. Na leo nikwambie Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mwenyekiti wa CCM, tunafanya mpango kuanzia wiki ijayo iwe inakuja safari 2 na kila siku iwe inalala Bukimwi, ili kuondoa adha ya magari yanayoachwa pale mengi. Na tutatizama kama hizo safari 2 zitaacha muda wa kuwa na safari ya tatu, tutaamua, kwa sababu Dr. John Pombe Joseph Magufuli hakutoa ile boti kwa ajili ya kuipumzisha, ililetwa kwa ajili ya kuleta huduma kwa wanaukerewe, kurahisisha shughuli zao za maendeleo. Kama mtu anataka kuondoka asubuhi, arudi mchana, aende tena, arudi jioni, lazima huo usafiri uwepo. Serikali na wajibu wake itautekeleza, lakini na sisi tutekeleze wajibu wetu. Tumeona Mheshimiwa Magufuli kaingia awamu ya 5, watu walisema haiwezekani. Leo kuna elimu bila malipo kuanzia shule ya awali mpaka kidato cha 4. Kwa leo elimu ya msingi haina kero zile zilizokuwa zamani, kwamba mzazi unarudi nyumbani mtoto amefukuzwa kwamba hajatoa michango. Leo michango inawezekana tu kama ni makubaliano, lakini hakuna michango ya kushtukiza. Kwa hiyo ndugu zangu wa Ukerewe, maendeleo ni mchakato na tayari gurudumu limeshaanza kwenda mbele. Wote tushikamane. Mtakumbuka ilitokea ajali mbaya sana, tukapoteza ndugu zetu wengi kwa mamia, na baadhi Mungu akasaidia wakaokolewa. Jambo lile lilimsikitisha sana rais, akaagiza fedha zilizochangwa na wadau, kwanza watu wakapewa mkono wa rambirambi, na yale yalikuwa ni maamuzi ya rais mwenyewe. Watu waliambiwa pale tufanye nini? Watu wakasema oh, tuzigawe tufanye. Akasema hamna kugawa hizo fedha, wapeni rambirambi kidogo, zingine jengeni hospitali. Tumeona matatizo yaliyotokea kwenye ajali, huduma pale zilikuwa dhaifu. Leo Bwisya kuna hospitali imejengwa kwa takribani milioni 860, inalaza, inapasua, inasaidia wakina mama, inasaidia watoto.
Kwa hiyo uone mambo makubwa ambayo yamefanywa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utakapokwenda kule, utakapokuwa unaongea naye, umuhakikishie. Leo nilikuwa napokea simu za watu wa vyama vingine. Jana walipoona uteuzi wa madiwani watakaochukua nafasi za kugombea kupitia CCM, sasa wameniambia wa vyama vingine tayari tuna kata 19 wameogopa, hawachukui fomu kabisa. Kwa hiyo zile kata 19 ambazo sitazitaja hapa, zenyewe tumeshachukua CCM, tumeziweka kibindoni, hawachukui fomu.
Ujio wa meli ya New MV Butiama tumeupokea vizuri sana. Kulikuwa na changamoto ya usafiri, unakaa kwenye maji masaa 3, masaa 4, wakati mwingine unashindwa kusafiri, lakini sasa ujio wa New MV Butiama umekuwa suluhisho la matatizo hayo na ukombozi wa sisi watu wa Ukerewe. Kwa sasa hivi hata kipofu anaweza kaona mambo makubwa yanayofanya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya 5. Vyama vya upinzani ambavyo vinabeza utendaji wake na utendaji wa Chama cha Mapinduzi, nadhani hawaoni, lakini wanaona, ingawa wanabeza, ukweli wanauona. Sasa hivi Tanzania tulionayo sio Tanzania iliyokuwepo hapo nyuma.
Na vyama vya upinzani hawana chao.
Mamlaka ya bandari vyombo vyao wanategemea kupeleka nje ya nchi, wanapeleka Mombasa. Lakini sisi hatupeleki Mombasa, ni Watanzania wenyewe tunafanya, ambao ni waajiliwa wa Marine Services Company. Ndio kwa mpango huu wa rais sasa hivi, kwa sababu ni maendeleo, amefanya maendeleo makubwa sana ya umma. Vitu vingi vimefanyika kwa muda mfupi sana wa miaka 5, ikiwemo mabarabara, ikiwemo meli, ukarabati wa meli, ikiwepo madaraja na vitu vingi amefanya, mashule, vituo vya afya, hospitali kuu za rufaa. Ametuwezesha tumwamini, ili ametutumikia na sisi tunapaswa tumtumikie.